Niliweza kukuletea rafiki huyu wa Niffer ambaye mashabiki waliweza kufurahishwa na jinsi ambavyo ameonekana kutoa sapoti kwa Niffer na kuonekana yuko bega kwa bega na Niffer kwenye kesi ambayo inamkabili na vitu kama hivyo. Sasa nimepita hapa kwenye peji ya huyu mrembo Nita Fresh Juice ambaye huyu ni rafiki wa Niffer na huyu alipewa msaada na Niffer katika biashara yake ya juice. Anafanya biashara ya juice na baada ya kuwa amepewa msaada na Niffer, basi watu wengi wakamfahamu. Unajua ile support na nini Niffer alimpatia. Kwa hivyo watu wengi wakamfahamu, watu wanasema makampuni, maofisi, watu wakaanza kumjua na kuagiza juisi yake. Kwa hivyo na yeye bwana amekuwa bega kwa bega na rafiki yake sasa Niffer, kwa sababu alifanyiwa wema na Niffer, alishikwa mkono akasapotiwa. Kwa hivyo anarudisha naye wema. Sasa nimepita huku nikakuta kuna hii picha ambayo ameiposti Nita akiwa na Dogo Paten pamoja na anajiita Manukato Point. Na akajitoa akaandika kwamba hapa tuko hapa kuhudumia, asante sana kwa upendo wenu na mioyo yenu mizuri, madokta wapya wanaendelea kujifunza. Alafu akamtagi hapa Manukato Point akasema karibu sana Niffer Mo na Sinza kumekucha. Karibu sana Niffer Mo, Sinza kumekucha. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika huyu mwanadada. So unaweza ukaona kwamba bwana wanaendelea kumsupport Niffer. Wanaendelea kumsupport Niffer hata kama Niffer hayupo. Dogo Paten yuko hapa pia, naye alisapotiwa na Niffer. Nadhani pia na huyu mdada mwingine pia naye alisapotiwa na Niffer, ndio maana wako hapo kulipa fadhila. Huyu anasema huu upendo mnaoonyesha ni mkubwa sana. Jamani Mungu awabariki. Huyu anasema kwamba such a sweet souls. Huyu mwingine akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba na nikiuliza mara 99 bila kununua ya 100 mnanipa dozen ngapi bure? Huyu anasema na delivery juu yetu pia. Huyu anasema kama msomari vile. Akamtagi hapa Manukato Point. Kwamba bwana huyu Manukato Point huyu anafanana na msomari.